Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara imeweka mikakati ya kuzuia matukio ya mila potofu ikiwamo ndoa za utotoni na ukeketaji kwa watoto wa kike, huku mkoa huo ukiibuka kinara katika matukio ya ukeketaji wanawake kwa kuwa na asilimia 58 kulingana na takwimu za Tanzania Demographic and Health Survey ya mwaka 2015-16. Kwa mujibu wa takwimu hizo, mkoa wa Manyara ndio unaongoza kwa kuwa na asilimia 58 ya wanawake waliokeketwa, ikionyesha kuwa kati ya wanawake 100 wenye umri kati ya miaka 15 na 49, wanawake 58 wamekeketwa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kuhamasisha jamii ya wafugaji kuachana na mila potofu ya ukeketaji, mkuu wa wilaya ya Simanjiro Zefania Chaula amesema kuwa wilaya hiyo imeanza kuzuia, kupambana na kuwasaka wazazi wanaoendeleza mila potofu ya ndoa za utotoni na ukeketaji.
Wilaya yetu ya Simanjiro inakabiliwa na changamoto kuu mbili. Moja ni hiyo ya ukeketaji watoto wa kike, na ya pili ni ile ya ndoa za utotoni. Hizi ndio changamoto ambazo tunazo. Nilishukuru sana viongozi wetu wa dini ambao mnakemea kwa nguvu zenu zote juu ya mambo haya, iwe msikitini iwe kanisani. Mmeweza kuwaokoa wakiwa kwenye mchakato wa kutaka kukeketwa mwaka huu watoto watatu.
Sheikh wa wilaya Simanjiro Ibrahim Idi Abdalla amesema kuwa tayari amewaagiza imamu wa misikiti na mashehe kuwa asiwepo wa kusubutu kuozesha mwanamke ndoa chini ya umri wa miaka 18. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Simanjiro Jackson Sipitiki amesema kuwa njia ya kuzuia mila potofu zisiendelee kwa watoto wa kike kwanza ni kutoa elimu kwa wanawake wenyewe kwa kueleza madhara ya mwanamke aliyekeketwa na ndoa za utotoni.
Naamini kwamba kikao hiki ni cha kwako kwa ajili ya kuzindua jambo fulani, lakini mimi kwangu kama diwani wa kata ya Langai, lakini pia kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Simanjiro, napenda sisi kama wananchi au viongozi wa wawakilishi wa wananchi katika maeneo yetu tuwe ni watu ambao tumeshiriki hapa kupata semina, kupata maelekezo, utaratibu, ili sisi sasa turejeshe kwa wananchi wetu, ili sasa ujumbe ufike kule kwa wananchi. Maana inawezekana kila siku tunakuwa tunawafundisha wananchi na ni viongozi, lakini wananchi hawapati ujumbe huo sasa sahihi.
Alamayani Jacob na Anna John wakaelezea namna ya kupinga vita vitendo vya ukeketaji na ndoa za utotoni.
Kutaka elimu hii itolewe kwa wamama waone na wajisikie kuwa mama ambaye hajakeketwa bado tu ana haki zote za kuwa mama. Pale ambapo tutatoa elimu ya jumla ambayo tutakuwa wote kwenye vikao vya kijiji ambayo wanawake wapo, wanaume wapo, kila mtu atajua hili jambo limekaa hivi na hata serikali linashikilia. Maana mimi najua madhara yake. Kesho serikali itasimama kama serikali itachukulia mtu hatua, na madhara yake mengine ni ya mtu kukeketwa, baadaye kuvuja damu nyingi, tayari amekufa. Kwa hiyo mimi naona kabisa elimu itolewe kwa wakina mama.
Hofu yangu kama binti mdogo tu anaolewa utotoni bado ana hofu kwenda kliniki ama hospitali kujifungua. Je, kwa hawa watoto wadogo ninashauri ama ninakumbusha tufike mahali tutunge na sheria za kuwalazimisha watoto waende wapi? Kliniki, kwa sababu hawa ambao sasa hivi angalau tunaona wingi wao umekuwa wingi mkubwa sana, wamekubali kwenda kliniki na waume zao. Sisi tunaendelea kuona ni elimu ambayo imeendelea kusababisha wengi wao waanze kuona umuhimu wa kwenda hospitali.